Hii ni bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais aliamua kwamba atahakikisha anatafuta fedha ili aweze kuikarabati iweze kuendana na vyombo vya kisasa. Kama tulivyopata taarifa kutoka kwa kaimu mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari, kutokana na mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais na nchi nyingine duniani na taasisi za kifedha pia ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Ufaransa, ya Uingereza, walitupatia mkopo wa dola milioni 425 kama alivyozungumza mtendaji mkuu. Ni jumla ya shilingi bilioni 968. Fedha hiyo ndio inaendelea kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakarabatiwa. Hadi sasa tumeshasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa gati namba 1 mpaka gati namba 8, lakini pia na gati ambalo linajulikana kwa jina la Roro ambalo liko mkono wangu wa kulia hapa, wanaendelea kulijenga. Gati hili ambalo litakuwa ni la 9 lenyewe litafanya kazi ya kushusha magari yote yanayoagizwa na nchi yetu pamoja na nchi jirani. Kwa hiyo magari yatashushwa yanakwenda kwenye gati la Roro ili kusubiri sasa taratibu za kiforodha yaweze kuwa cleared na kupelekwa kwa Watanzania na kupelekwa kwa nchi jirani ambao wanapitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huu kama tulivyotaarifiwa, bilioni 337 kujenga magati 8 na moja ambalo ni kwa ajili ya mizigo ya magari. Gati namba 1 limekamilika, na gati hili namba 1 limekamilika, lina upana wa mita 191. Lilikamilika tangu mwezi wa 12 mwaka jana na sasa linafanya kazi kama mnavyoona. Kuna meli hapa inapakua mzigo, imepaki katika gati lililokarabatiwa na limekamilika. Hongera sana mkandarasi na mhandisi mshauri. Lakini tunataarifiwa pia kwamba gati namba 2 linakamilika mid Julai. Tena hili litakuwa na urefu wa mita 255, na tutaendelea hivyo mpaka tunakamilisha mradi huu mwezi Juni mwaka 2020. Ndugu zangu, maana ya ukarabati ni nini? Bandari yetu ilikuwa inapokea meli zilizokuwa zinabeba makontena 2000 hadi 2800. Kukamilika kwa gati hili na haya magati mengine ambayo yanaendelea, tutakuwa na meli ambazo zinabeba kontena kuanzia 4000 mpaka 6000. Ndio maana tunasema tutakuwa tayari tumepanua uwezo wa bandari yetu kuweza kuwa na meli nyingi, lakini pia meli zinazobeba mzigo mkubwa. Na mimi kazi yangu kila siku nikiwa Dar es Salaam, asubuhi nafanya mazoezi kwenda kule kuangalia kuna meli ngapi. Hata asubuhi ya leo nimepita Outer Anchorage kulikuwa na meli 12, lakini tayari 2 zimeshaingia na sasa hivi wanapakua kwa haraka. Na ndio maana nimeulizia upakuaji wa meli unatakiwa pia kuwepo na vyombo, yale makreni ya kushusha mizigo, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na efficiency ya kutosha kuitoa mizigo katika bandari yetu na kwenda kwenye maeneo inakotakiwa. Bandari yetu ilikuwa na kina cha mita 9.5, wakati mwingine mita 8, lakini leo hii kina kitakuwa ni mita 15. Kwa hiyo meli yoyote kubwa italeta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Ule mlango kama mlivyosikia, katika hiyo shilingi bilioni 968, fedha hizo zitatumika ukarabati na unaendelea haya magati 8 9, lakini pia fedha hizo zinatumika kuagiza vifaa vitakavyofanya kazi ya kushusha mizigo na kupakia mizigo. Lakini pia tutakarabati mlango kwa kuupanua na kuongeza kina kwa ajili ya meli kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hayo yote ndugu zangu ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Imeahidi, imetekeleza. Na Mheshimiwa Rais anataka vitu vionekane. Huu ni ushahidi. Tumeanza kujenga na bado wanaendelea kujenga. Sasa gati namba 1 tunalitumia. Ikifika mwezi wa 8 nitakuja tena hapa ili kuangalia geti namba 2 tunalitumia. Na sasa hivi kwa wale ambao mnaijua Dar es Salaam, meli hazirundikani tena. Kwa hiyo zikifika zinapakuliwa zinaondoka. Na mfanyabiashara anataka hicho, hata wale wenye meli wanataka hicho. Na ndugu zangu, mimi kwa nafasi yangu, kwa vile mimi ndio kuli mkubwa kwenye bandari, tunaendelea kukarabati bandari ya Dar es Salaam, tunakarabati bandari ya Mtwara, lakini pia tumeanza kukarabati bandari ya Tanga, na tutahakikisha bandari ya Tanga tuna dredge, kwa sababu sasa hivi bandari ya Tanga meli kubwa inasimama mita 1400. Kutoka pale maji ni madogo, ni mita 3 mpaka 4. Kwa hiyo yenyewe haiwezi kuja moja kwa moja mpaka kwenye gati. Hilo tunataka kuliondoa. Tunataka meli ije kwenye gati moja kwa moja kama ambavyo unaona hii hapa iko kwenye gati moja kwa moja. Tunaingia mikataba bandari ya Tanga ili tuweze kudreji, tuongeze kina, meli iweze kuja kwenye gati moja kwa moja. Lakini tunajenga tena magati makubwa mawili ya mita 300 300 ili waweze kupokezana. Upande wa Mtwara tayari tunajenga gati kubwa la mita 300. Sasa hivi hapo magati mawili na tuna dredge kuongeza kina. Lakini tumenunua flow meter kwa ajili ya kupakua mafuta kwa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga. Kutokana na hili, Benki ya Dunia pia imetukopesha zaidi ya dola milioni 300. Ndugu zangu, tunakarabati reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, na mradi huo pia unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwakani. Reli hii iliyojengwa na Wajerumani kuanzia mwaka 1902 ilikuwa na uwezo wa mwendo wa kilomita 75 kwa saa. Treni inatembea kilomita 75 kwa saa. Hadi leo treni ilikuwa inatembea kilomita 25 hadi 30 kwa saa. Baada ya kukamilika ukarabati huu, itatembea kilomita 75 kwa saa, itarudisha uwezo wake wa kubeba tani milioni 5 kwa mwaka. Na kwa kufanya hivyo, maana yake kwamba sasa wafanyabiashara wengi watakuja bandari ya Dar es Salaam na waweze kutumia reli yetu hadi Mwanza, na kutoka Mwanza kwenda Uganda Port Bell. Tuna wagon ferry ambayo inabeba makontena kupeleka Port Bell. Na ule upande wa Uganda ile reli ilikuwa imekufa kilomita 11, lakini tumeshirikiana na Uganda na Tanzania tukachangia zaidi ya milioni 200, tumeikarabati, tumewapa vifaa. Kwa hiyo mizigo hii ya bandari ya Dar es Salaam itakuwa inaingia mpaka Kampala. Na leo nimekuwa na ugeni kutoka Sudani ya Kusini, tunaendelea na mazungumzo, na kesho tutakuja kutembea na waziri mwenzangu wa Sudani ya Kusini, waziri wa mambo ya nje, uchukuzi, uwekezaji pamoja na viwanda. Tutakuwa naye kesho. Wanakuja kuangalia mazingira bora ya miundombinu yetu ili na wao waweze kutumia miundombinu ya Tanzania katika kubeba mizigo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa na ni kazi yangu kila wakati niwe naangalia maendeleo ya utekelezaji. Lakini niwaagize, huyo mhandisi mshauri anatuchelewesha. Jamani, hela tunayo iko kwenye akaunti. Sasa kwa nini hamuingii mikataba kununua vifaa? Mniletee taarifa na program. Mikataba tunaingia lini? Sitaki kusikia mwezi wa 11. Kwani ugumu uko wapi? Ni mwezi mmoja mikataba tu tumeshaingia. Watanzania hawa wanataka huduma. Nchi zinazotuzunguka zinahitaji huduma. Mheshimiwa Rais aliamua kujenga Terminal 3. Ndugu zangu, imekamilika na tumeipokea tarehe 29 mwezi wa 5. Sasa hivi tunakamilisha taratibu ili ndege zianze kutumia Terminal 3. Na tumesema Terminal 3 itakuwa ni uwanja kwa ajili ya ndege za kimataifa. Upo muungano katika biashara. Barabara tunazo, Mheshimiwa Rais ametujengea barabara za kutosha katika nchi yetu na tungali tunaendelea kuzijenga. Ndege tunazo, sasa reli zinakarabatiwa, na kikubwa kabisa tunajenga reli ya kisasa standard gauge ambayo inaendelea vizuri. Na niwaambie tu ndugu zangu, serikali yetu iko vizuri, inakubalika na dunia. Leo hii asubuhi mgeni wangu wa kwanza alikuwa ni Standard Chartered Bank, ambao tunakamilisha mazungumzo, wanatukopesha dola bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa reli ya standard gauge. Tumesha saini mikataba hadi Makutopora kilomita 722. Reli hii sasa itatumia umeme, itakuwa na uwezo mkubwa wa spidi, lakini pia itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mzigo, ili kuhakikisha kwamba bandari yetu sasa ya Dar es Salaam na yale maeneo mengine ya Tanga na Mtwara, watu wengi, nchi nyingi zichukue faida ya kuwa na Tanzania. Tanzania ambayo msingi wake mkubwa ni amani. Ukipitisha mzigo uko salama. Leo hii tumeboresha bandari, hakuna mzigo unaoibiwa. Na mimi kazi yangu ndugu zangu ni kuhakikisha naondoa vikwazo vyote bandari ya Dar es Salaam, vikiwepo vya kodi sio na msingi. Ndiyo maana delivery order fee nimeitoa. Container mtu alikuwa analipa dola 70 mpaka dola 150, kodi ambayo wala haingii kwenye serikali, mtu anaiweka mfukoni, nimeifuta. Stripping fee nimeitoa, escort fee nimetoa, na bado naendelea na kodi zingine ili kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam anakuwa ni mwali ambaye kila msafirishaji anampenda. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mhandisi mshauri, mkandarasi, fanyeni kazi. Watanzania wanataka kuona kazi nzuri, hawataki kuona maneno mazuri. Na mimi injinia sina maneno mazuri, naenda moja kwa moja ili niweze kuhakikisha kwamba Watanzania wengi, majirani zetu wengi, Zambia, Kongo, wapi, wanatumia bandari ya Dar es Salaam.